Mwili wa aliyekuwa mfanyakazi wa Azam Media Florence Ndibalema unatarajiwa kuzikwa leo huko kijijini kwao Miti, wilaya ya Karagwe, na ni katika mkoa wa Kagera, baada ya mwili wake kuwa umewasili jana nyumbani kwao ukitokea jijini Dar es Salaam. Familia ya Ndibalema imesema kwamba maziko hayo yanatarajiwa kufanyika alasiri ya leo katika makaburi ya familia, ambapo muda huu wapo kwenye ibada inayoendelea nyumbani kwao ya kumwaga marehemu Florence Ndibalema. Aidha, familia hiyo imesema mwili wa Florence Ndibalema utazikwa jirani na kaburi la marehemu mama yake. Maziko hayo yanafanyika leo mkoani Kagera baada ya wenzake wanne kuwa tayari wamekwisha zikwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Tanga na Iringa kwa siku mbili za jana na juzi. Waliozikwa ni Salim Muhando na Charles Wandwi jijini Dar es Salaam, Saidi Haji mkoani Tanga na Silvanus Kasongo katika mkoa wa Iringa. Waliokuwa wafanyakazi watano wa Azam Media walifariki dunia Jumatatu hii baada ya kupata ajali ya barabarani kati ya mikoa ya Singida na Tabora wakiwa wanaelekea mkoani Geita kikazi.